Hapo nyuma siku mbili tatu alisikika Ali Shabani Kamwe akisema kuwa kuna siku 7 za mateso, kwa maana watu walidefine, kwa maana ya inawezekana ikawa Clatous Chota Chama akawa upande wa pili, au inawezekana kuwa lolote litatokea kutokana na Chama pia wanamtaka, kwa mujibu wao wenyewe wanasema, wengi wao wanasema Chama pia tunamhitaji. Wewe uko tayari kwa hilo swala?
Kwa mchezo wa mpira naweza nikasema sipo tayari, lakini kwa mchezo wa mpira linaweza likatokea lolote, ila kwa viongozi wa Yanga imekuwa kama huruka yao kila mwaka, wao Chama wanamsajili katika mchezaji wanaomtaka Simba ni Chama. Lazima kila kipindi cha usajili kinapofika atazungumziwa sana Chama, kila kipindi kinachofika atazungumziwa Chama, kwa sababu wao kama tumewazoea. Sidhani kama kweli hizo kauli zipo, kwa sababu kila mwaka washamvisha jezi, washatuambia mambo kibao kama Chama anatua, lakini mwisho wa picha tunamwona Chama anabaki Msimbazi. Lakini kwenye mpira lolote linaweza likatokea.
Lakini kwa kipindi hichi ambacho Chama ametokea kama kudisappoint baadhi ya watu, nyinyi mtakuwa tayari kuwaona viongozi wanamwachia mtu kama Chama?
Kama itapofikia uamuzi wa mwisho kuachana Chama na Simba kulingana na matatizo yaliyotokea, sisi hatuwezi kuwa na doubt yote kwa viongozi kulingana na nidhamu. Wao wanalinda nidhamu. Kama mchezaji analazimisha kuvunja nidhamu, sasa tutaisimamiaje nidhamu? Basi bora aende ili mradi timu iweze kuwa na nidhamu.
Sawa, nini unamisi kutoka kwa Mr. Robertinho, Mr. Objective? Kitu gani unamisi? Unaona kabisa labda Abdelhak Benchikha hana, lakini yule alikuwa nacho, at least kuna kitu na kimisi kutoka kwake.
Kwa kweli sasa hivi ni mapema sana, siwezi kulizungumzia hilo kutokana na benchi kando kwanza mechi yake ya tatu hii. Ngoja tuangalie, labda kutakuwa na vitu huko mbele, lakini kwa sasa hivi bado sijaona kile cha kumisi kutoka kwa Robertinho mpaka hivi sasa. Kwa mimi upande wangu sidhani, labda kwa wenzangu asifikirii. Wenzangu labda wanaweza kawa na hicho walichokimisi kwa Robertinho, lakini mimi mpaka hivi sasa bado sijaona cha kumisi kwake.
Sawa, bado hujaona kwake kutoka kwa Robertinho, lakini kuna kitu ambacho umeona labda kimeongezeka kwa Benchikha. Kitu gani? Kitu cha aina gani umeona labda kuna mfumo huu na huu umeongezeka, yule alikuwa hana, huyu anao?
Kuna vitu vingi tu vimeongezeka, japo katika mechi tatu vimeongezeka. Cha kwanza tumeona rotation ya wachezaji, wanacheza baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tumewamisi, tulikuwa tumewasahau, lakini tunaona wanaingia kwenye kikosi. Tunaona mchezaji kama anafanya vibaya, tunajua huyu mchezaji anafanya vibaya. Kama mchezaji anafanya vizuri, tunaona anafanya vizuri. Vile vile tumeona vile vile hata katika mbinu za kiuchezaji tunaona anakuja kila mechi anakuja na mbinu yake. Kwa mfano kama tulivyokutana na Wydad kule kwao tulienda na mbinu tofauti, tulivyokutana nao hapa tulienda na mbinu tofauti, na tulivyopata matokeo akaja na mbinu nyingine. Amenifurahisha zaidi katika mchezo mmoja alikuja na mbinu zaidi ya tatu mpaka tukafanikisha kupata matokeo mazuri ya ule mchezo. Na tumeona tulivyoenda na kucheza na nani hawa KMC, tulienda na mbinu nyingine, ila isipokuwa tu kulingana na wachezaji waliletea madharau ile mechi ndio imetufanya tupate matokeo ya sare. Lakini mbinu alizoingia nazo katika ule mchezo kocha alinifurahisha kwa sababu ile ni timu dhaifu, hatuwezi kuingia na mbinu labda tucheze alafu tuje ku defense. Hatuwezi ku defense kwa timu kama ile. Ila isipokuwa wachezaji hawakucheza kwa kujitolea, ile timu waliidharau kwa sababu walichukulia matokeo ya Yanga waliwafunga wale tano, walichukulia matokeo ya Azam kuwafunga wale tano, akajua na sisi tutawafunga tu. Kumbe wale wenzetu walikuwa wanajipanga kulingana wanakuja kucheza na timu kubwa. Kwa upande wao walikuwa wamejipanga. Kwa hiyo madharau ya wachezaji ndio yametufanya tupate ile sare. Lakini mbinu aliyoingia nayo kocha ilinifurahisha, ilikuwa ni mbinu mzuri na tumeona vile vile ilikuwa na rotation vizuri, baadhi ya wachezaji na vile waliingia, na kila mechi tunamuona mchezaji mpya anaingia. Kwa kweli mambo yaliyobadilika kutoka kwa Robertinho kuja kwa Benchikha ni mengi, na naamini kadri tunapokuwa tunaenda tutazidi kuyaona mengi.
Unatamani kuona Shabalala anapata mbadala kutokana na baadhi ya watu wanasema Shabalala anatumika sana, matumizi ya Shabalala yamekuwa ni makubwa mno, anaweza akacheza dakika zote 90 na si mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, lakini anatakiwa kidogo kuwe na mbadala wake, kana kwamba akitoka Shabalala anaingia mtu kama Shabalala au zaidi ya Shabalala.
Ya, hiyo hakuna no comment, hiyo ni lazima iwepo na mbadala wake, awepo na mbadala kutokana na Shabalala, si Shabalala peke yake, hata namba 2 kule Kapombe inabidi wawe na mbadala wake. Japokuwa wapo basi wawe hata anapata nafasi mara kwa mara, kwa sababu hao wachezaji wanacheza sana kupita kiasi, wanacheza sana kupita kiasi, na mara nyingi sana utaona makosa ya magoli yanatokea upande wao. Hata Goli la pili tulilofungwa na KMC juzi, ile kosa mimi sikuona Shabalala ule mpira kwa nini aliutoa nje pale. Ilikuwa hamna sababu kuutoa nje kwa sababu alikuwa yuko free. Matokeo yake alienda kutoa mpira nje na ukaja kurushwa ndo kaja kuzaa goli lile. Kwa hiyo mchezaji anapocheza sana, matokeo mengine mida mingine anakuja anakuwa amechoka, anakuwa anacheza tu ili mradi apoteze muda. Yaani muda uende ili mradi aonekane anafanya kazi. Kama usipomtambua mapema na kumpumzisha, basi matokeo yake madhara madogo madogo yanakuja kutugharimu katika mechi kama vile juzi.
Sawa, swala la Manula, kwa sababu tumesikia kuna fununu kwa Manula anaweza muda wote akarudi Azam. Sasa swala hili limetokea hapo au limekuja kwa wakati huu kutokana na Ayubu kufanya vizuri naye kuona nafasi yake inaweza kafifia, au unahisi kitu gani mpaka tetesi hizo zimeamua kuibuka kuja juu mpaka kuingia kwenye masikio ya watu?
Ya hichi kipindi cha usajili, na kipindi cha usajili lazima romance zitakuwepo. Mara nyingine zinakuwa za ukweli na nyingine zinakuwa tetesi tu ambazo hazina ukweli ndani yake. Na endapo kama itatokea basi sio jambo la ajabu, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi cha mavuno kwa wachezaji. Huwezi kujua Azam watakuwa wamefikia kiasi gani cha kumpa Manula, na huwezi kujua Simba katika mkataba wao mpya labda watampa kiasi gani. Kwa hiyo mchezaji anaangalia maslahi, na ndio maana hata mchezaji anapokuwa kwenye timu anapofanya vibaya, sisi timu ndio maslahi yetu, anapofanya vibaya ndio maslahi yetu. Kwa hiyo na yeye kipindi hiki cha usajili ana haki ya kuangalia kama Azam atakuwa amemwekea mpunga zaidi, basi ni haki yake kwenda Azam. Mimi siwezi kupinga hilo na wala siwezi kuleta hoja kuhusu hilo yani.
Sawa. Sawa, unakili kuwa uwanja wa Azam si rafiki kwenu nyinyi watu wa Simba, kwa maana mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki kindakindaki, mashabiki nguli wametokea kusema uwanja wa Azam ni hujuma kwetu. Upande wako wewe unasemaje?
Ya ukiangalia kwa undani naweza nikasema hivyo kwa sababu uwanja toka uzinduliwe ule, katika mechi tulizocheza pale zote Simba hajawahi kupata matokeo katika ule uwanja. Iwe hujuma isiwe hujuma, tunaweza tukasema labda tuna bahati na mbaya tu ule uwanja kulingana na kimchezo, kwa sababu hujuma si mpaka tuzione, lakini kama tuzione basi tunaweza kusema ule uwanja sisi tuna bahati na mbaya.
Ule uwanja mna bahati mnao mbaya na si hujuma kama wanavyosema.
Ni kweli. Sio hujuma yake, hujuma si mpaka uzione live, huwezi kuongelea kitu ambacho ukioni unahisi kama hujuma zipo hazipo, lakini sisi hatuzioni. Sisi tunaongelea kile kilichokuwepo. Uwanja hatuna bahati nao mzuri, yani tuna bahati nao mbaya.
Kuna kitu kinakuwaga ni bahati tu kwamba sehemu fulani mimi sina bahati na.
Hata Ulaya hiyo ipo, unaweza kukuta timu moja katika ufikira inakwenda sehemu fulani na kwa haipati matokeo. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana katika mchezo wa mpira.